Yesu aliwaambia watu, imempasa mwana wa Adamu kukataliwa na watu, kupata mateso makali, kuuawa kifo cha aibu, lakini atafufuka. Nirudie tena kusema hilo alilitamka mara tatu. Na mtu mzima anaporudia jambo mara mbili, mara tatu, utambue kwamba lina uzito. Pamoja na kurudiwa hivyo, mitume na wafuasi wengine hawakuzingatia, hawakutilia maanani. Kwa nini? Kwanza, kwa sababu waliweka tumaini lao katika Kristo, kwamba yeye ndiye Masiha, kwamba yeye ndiye mpakwa mafuta wa Bwana, kwamba yeye ndiye atakawaondolea taabu, adha na fedheha ya kunyenyekeshwa na kudhalilishwa na mataifa mengine. Na kwa sababu hiyo hawakuwa na imani kwamba habari ya kuteswa, kufa na kufufuka itawatekelezea hilo. Jambo la pili lililowafanya washindwe kuzingatia ni hili: habari ya ufufuko sio jambo la mazoea. Na hata kama sisi wenyewe tunajua kwamba tutakufa, lakini pia kifo nacho sio kitu cha mazoea. Kifo na ufufuko ni vitu mbali mbali, ni vitu vigumu, ni mambo mazito. Naulize tu nyie wanamsumi, naamini kwamba kila mwanamsumi alishawahi kuwa na babu au bibi. Na napenda kuamini pia kwamba babu na bibi yako walipokuwa hai uliwapenda. Kwa wale ambao babu na bibi wameshaondoka na ni babu na bibi mliowapenda, nikuulize, ukiwa chumbani usiku umelala kwa utulivu, ukaibuka ukaona mwanga mkubwa na kumwona babu au bibi marehemu anakujia, anataka kukukumbatia, je, utaruka ukamkumbatie? Utafanya nini? Utapiga yowe, sio? Utapiga yowe, kwa sababu hatuna mazoea na watu waliokufa. Hatujakizoea kifo hata siku moja. Kwa hiyo tutambue kwamba swala la kifo litaendelea kuwa ni swala gumu kwetu. Litaendelea kuwa ni swala tunalotaka kuliweka mbali nasi. Litaendelea kuwa ni swala tusilolipendelea wala kulitamani. Na ufufuko nao sio jambo la mazoea. Yuko mmoja tu aliyeteswa akafa na akafufuka, ni Yesu Kristo. Lakini pengine mtanisahisha mseme na Lazaro naye alikufa akafufuliwa. Kweli Lazaro alifufuliwa, lakini ufufuko wake ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? Ni Yesu alimfufua, sio? Na Wayahudi waliposikia amefufuliwa, walienda kwake kuona huyu yukoje, huyu aliyerudishwa kutoka kaburini yukoje. Sasa tukiacha hayo, Baada ya Yesu kuteswa, kufa na kufufuka, wanafunzi wake ni kama walisambaratika, walivunjika moyo, waliingiwa na hofu isiyo na kifani. Na ndio maana katika somo letu la kwanza leo tumesikia kwamba mitume na wafuasi wengine walikuwa wamejifungia ndani. Wamejifungia ndani kwa woga. Walihofu Wayahudi wasije wakawageukia na wao na kuwatenda kama walivyomtenda Bwana na Masiha wao. Lakini Yesu ni Bwana, Yesu ni Masiha, Yesu ni mwaminifu na anatimiza ahadi zake. Ndio maana wakiwa wamejifungia hivyo kwa woga, Yesu aliwapelekea kile alichoahidi: nitawapelekeeni mfariji mwingine, msaidizi mwingine, nitawapelekeeni mwalimu, nitawapelekeeni nguvu, nitawapelekeeni Roho Mtakatifu. Na kweli siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya Mungu aliwashukia mitume, na aliwashukia katika sura mbili. Sura ya kwanza ni upepo uliovuma. Upepo unaovuma unadokeza uwepo wa Mungu, unadokeza nguvu ya Mungu, unadokeza utendaji wa Mungu. Ya pili, aliwashukia katika sura ya ndimi za moto. Kadiri ya maandiko matakatifu, moto nao unadokeza uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, uhai wa Mungu na utakaso wa Mungu, utakatifu wa Mungu na msukumo wa Mungu. Wakisha kumpokea Roho Mtakatifu walibadilika, woga uliwatoka, kutokujua kukawatoka, wakasimama kidete, wakatoka wakaenda kutangaza habari njema. Na habari njema kwa kifupi ni nini? Kwa kifupi sana, habari njema ni hii, waimarishwa mnisikie vizuri. Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Rudieni.
Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka.
Wavulana peke yenu, sauti nisikie.
Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka.
Wasichana peke yenu.
Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka.
Hiyo ndiyo habari njema kwa ufupi. Na huo ndio ujumbe ambao kila mbatizwa anaagizwa autangaze, auishi, aushuhudie, kusudi walimwengu wao nao wampokee Kristo, wamwamini, wamtangaze, wamshuhudie na kuwapelekea wengine huyo Kristo. Tumesikia kwamba wale waliotangaziwa habari hiyo njema walikuwa watu wa mataifa na makabila mbalimbali. Katika somo letu la kwanza yametajwa takriban mataifa 17. Huko Msumi naamini kwamba mko makabila mengi, au sivyo? Naamini kuna Wasukuma, kuna Wandengereko, kuna Wamasai, kuna Wandwewe, Kuna Wachaga, kuna Wahehe, kuna Wapare na kadhalika. Sasa yale majina mliosikia yakitajwa katika somo la kwanza, Wapati, Wamedi, Waelami na kadhalika, wekeni haya majina ya makabila yenu. Ina maana kwamba habari njema ilitangazwa kwa watu wa ulimwengu wote, na ndilo lengo la Kristo. Habari njema itangazwe kwa watu wote, waipokee, waiamini na waiishi. Nanyi wanangu mtakaoimarishwa leo, mtapokea tena Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu, Roho wa ufahamu, Roho wa uthubutu na Roho wa utendaji, awafanye muwe manabii wa Kristo, awafanye mtoke mkatangaze habari njema. Sio mara yenu ya kwanza kumpokea Roho Mtakatifu. Mlimpokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza mlipobatizwa, mkazaliwa kama watoto wa Mungu, mkazaliwa kama ndugu zake Kristo, mkazaliwa kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Sasa leo mnampokea tena Roho Mtakatifu kwa mara nyingine, sio ili mzaliwe tena mara ya pili. Mnampokea Roho Mtakatifu awakamilishe katika neema ya ubatizo, awafanye muwe imara, muwe thabiti, muwe wakereketwa wa kuihubiri Injili. Kwa hiyo kuanzia leo mtaacha, hamtatambulika tena na hatutawaita tena watoto. Kuanzia leo mnakuwa wakomavu. Hebu simama wewe. Wewe hapa. Na miaka mingapi? 12 eh? Pamoja na miaka 12 leo utakuwa mtu mzima, mtu mkomavu, muwajibikaji. Umesikia? Utakuwa nani? Mzima, alafu mwajibikaji. Sawa, keti. Kwa hiyo mambo ya utoto yanaishia wapi? Kabla ya kufika Msumi. Mambo ya utoto tunayaacha nje ya Msumi, sawa eh? Tunaacha wapi? Tukiwa huku Msumi tunawajibika, tunakuwa manabii. Lakini muwe macho, manabii wako, manabii wa kweli na wako manabii wa, mnawafahamu manabii wa uongo. Kwa mfano Mwamposa eh? Wapigieni makofi. Nabii wa uongo mwingine eh? Kiboga wachawi, hongera. Nabii wa uongo mwingine eh? Nabii wa uongo mwingine Kumbe mnawafahamu eti. Sasa mkiona mama zenu wanapiga jaramba kwenda kwa hao manabii wa uongo, wakumbusheni kwamba hao ni manabii wa uongo, sawa eh? Nasema kwa sababu najua kina mama zenu wengine wanaendamo, wanafanya nini? Wasiendage, watulie nyumbani katika kanisa lao moja takatifu Katoliki la mitume Ambamo tuna kila kitu tunachohitaji kwa ajili ya wokovu wetu. Ndani ya kanisa letu tuna kila kitu tunachohitaji kwa ajili ya wokovu wetu. Manake ndilo kanisa pekee alilolianzisha nani? Alilolianzisha Yesu Kristo. Kwa hiyo mkisikia kuna kanisa la Ruwaichi, msiende. Kanisa la Mwamposa, msiende. Kanisa mtakaloliendea ni la Yesu Kristo. Basi simameni imara na muwe kweli mashahidi wa Kristo. Amani ya Kristo iwe nanyi.